Bosi Yanga atoa onyo Simba. Ali Kamwe ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga ameibuka na kutamka kuwa hawana hofu ya ubingwa wa ligi kuu bara, kwani hawa waliokuwepo kileleni kwa sababu ya mabingwa watetezi bado hawajacheza. Kauli hiyo huenda ikawa kama kijembe kwa watani wao wa jadi Simba ambao wapo kileleni katika msimamo wakiongoza wakiwa na pointi 6 wakifunga idadi hiyo ya mabao. Yanga wenyewe wanatarajia kucheza mchezo wao wa kwanza dhidi ya KMC siku hii ya leo saa 1 kamili usiku kwenye uwanja Azam Complex Mbagala jijini Dar es Salaam. Ali Kamwe amesema kuwa hiyo timu pinzani ipo kwa muda kileleni kutokana na kutocheza mchezo wowote wa ligi, hivyo wanayanga wasihofie kubeba ubingwa huo wanaotetea msimu huo. Kamwe amesema kuwa rasmi wataanza kutetea makombe hayo siku hii ya leo Jumatano watakapoanza kucheza mchezo wao wa kwanza dhidi ya KMC ambao ni muhimu kwao kupata ushindi ili waanze vyema mbio za kuleta taji. Ili waanzie vyema mbio za kutetea taji lao. Ameongeza kuwa kuelekea mchezo huo, mashabiki wanatakiwa kujitokeza kwa wingi uwanjani kwa ajili ya kupata soka zuri na lenye ufundi kutoka kwa wachezaji wao Kosisi ya Watohula, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli na wengine wengi. Nikinukuu anasema hivi: hao wanaongoza ligi katika msimamo wapo kwa muda. Hiyo ni kutokana na Yanga kutocheza mchezo wote wa ligi. Rasmi sisi tutaanzia siku hii ya leo Jumatano tutakapocheza dhidi ya KMC. Hatuna hofu ya kutetea taji letu katika msimu huu, kwani tuna kila sababu ya kulichukua kombe hilo kutokana na ubora wa kikosi chetu ambacho tumekisajili chenye wachezaji wengi wenye uwezo na uzoefu wa kucheza ligi ya ndani na kimataifa. Hivyo kila shabiki wa Yanga anatakiwa kujitokeza kwenye uwanja wa Azam Complex kwa ajili ya kuanza safari ya kulitetea taji letu la msimu huu. Wajiandae kwa burudani na matokeo mazuri ya ushindi, amesema Ali Kamwe. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe kisha like, kisha pamoja na kucomment.